Nachosema kwamba yani mimi hapa nishafanya mazoezi ya kila aina, kwamba ni kwa attention kivyovyote vile, kwamba chochote kinachotokea lazima nikabiliane nacho. Nasema kwamba watu wa Tanzania kwamba wajiandae kwamba ile mgasi kuja kuwapa burudani kama ishazoeleka. Kwa hiyo sasa nimekuja na vitu vingine vipya, kwa hiyo wakae mkoa wa kula. Timu yangu imefuatilia, mimi sifuatilie. Kwa hiyo timu yangu mimi ndio imefuatilia, wameona kila kitu. Mimi sifuatilie, sina muda wa kumfuatilia sana bondia. Kwa hiyo walivyosema master kwamba yeye kwamba ni mtu wa kutumia light sana na ni mtu wa kujifunga. Kwa hiyo tushafungua vifungo vyote, kesho tunamalizia tu kutengeneza zipu. Sababu ya vifungo sisi tuna zipu, kwa hiyo tunamtengenezea zipu nzuri tu, mradi awe afu vifungo tunavifungua.
Fight ya Ibrahim Class ni fight nzuri kwa sababu kwanza promoter amejipanga, ameandaa fight zote, mechi zote kuanzia ya kwanza hadi ya mwisho ni mechi nzuri. Na mimi nikiwa kama timu Ibra tulikaa kambini kwa muda mwingi, kwa hiyo tuko sawa. Mimi na imani kesho Watanzania watatoka kwa ushindi mnono, ushindi mzito, ushindi wa kishindo, tutashinda. Unajua shida ya Fadhili Majiha ni moja, watu wengi hawajapata fight kucheza cheza kuonekana, lakini Fadhili Majiha mimi namwamini ni bondia mkali, ni bondia mzuri, kwa sababu Fadhili, mimi na imani kesho Bongani Malangu kila alichotegemea kukipata kwa Tony hata ukipata kwa Fadhili Majiha, kwa sababu Fadhili Majiha ni mpambanaji, Fadhili Majiha ni mpiganaji, Fadhili Majiha ni fighter. Kwa hiyo mimi nadhani kesho burudani itatoka kwa Ibrahim Class, nkinja nkinja itatoka kwa Fadhili Majiha, alafu kuna ngumi utamu kunoga kutoka kwa ndugu yetu kijana wetu ambaye Nasibu Ramadhani. Kwa maana hiyo kesho uwanja wa PTA kuna noga, uwanja wa PTA tutajaa wengi. Yeye ka profesa, uprofesa yake makaratasi huko akaandike huko. Kesho zinapigwa hadi kieleweke. Yaani hapa hakuna uprofesa wala hakuna nini. Yaani kesho ni ngumi, vitasa, mawe. Basi kuishinda. Ushindi utabaki Tanzania.
Ndio. Dulla Mbabe, sasa hivi una title yako wanakuita muuaji. Wewe mwenyewe ulikuwa unasema wanakuita muuaji. Fight yako lini? Watu wanakusubiri muda mrefu sana.
Mzaramo Kalonga dingoka ingo dibwela ingo. Tukutane tarehe 26 Arusha ICC dhidi ya Eric Shimange Katompa. Namsubiria kwa hamu. Nadhani ndugu zangu wa Mwananyamala, Swazinta, Vegas, Tabata, wote tutaungana, tutakutana Arusha tarehe 25. Yes, mwezi wa 11. Zimebaki siku chache, muda umeenda. Yaani hapa tumetoka kambini, tumemalizana na Ibrahim Class kumkanda, na mimi kesho na kesho kutwa naendelea kukandwa mimi kwa ajili ya kwenda kumkabili Eric Shimange Katompa. Na hela nishakula nishamaliza. Sije mkasema hela ipo, hela imeisha. Hii imeenda.